Na mambo vipi mtazamaji, karibu na karibu tena dimbani. Taarifa ziko nyingi kweli kweli ambazo tumekuandalia, lakini kwa sasa ni mandoa matetesi tunazigonga kweli kweli, na hapa ndipo chimbo pekee ambapo unaweza kupata taarifa zote za michezo na burudani, hasa kwenye kipindi hiki cha tetesi zikiwa zimekamilika kweli kweli kwa asilimia zaidi ya 100 na ushee. Sasa taarifa zikufikie. Tunazo taarifa hapa za kocha wa klabu ya Yanga kuondoka kuelekea katika timu ya Shabab Riyadh Belouizdad, sawa eh?
Mm.
Lakini pia ziko taarifa za Israel Patrick Mwenda kuongeza mkataba ndani ya kikosi cha Yanga, ijapokuwa ziliibuka taarifa za yeye kugoma ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu inasemekana Yanga wamemalizana na Singida, akaona kwa nini sijapata changu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini taarifa hizo tunazitupa kapuni. Ziko taarifa mpya kweli kweli hapa, na hii itakujia kwa hisani kubwa kweli kweli kutokea pale Bati Quality.
Mm. Mm.
Ni kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chengachenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Ndio, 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 ndio
Ukinunua mabati unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako.
kabisa.
Steven Mapunda, uko vizuri?
Ah, mi niko vizuri,
Uzima upo na haulalamiki.
yaani uzima uko vizuri kabisa, silalamiki, niko sawa bin sawia.
Okay.
Juzi kati hapa tulikuwa tumetoka timu nzima ya Data Sport kwenda kufanya mahojiano na baadhi ya wadau wa soka.
Yeah. Yes.
Kuna kijana mmoja alikufuata akamwambia, "Ah, bwana Cisco, unatutisha sana ukianza kutaja aina za mabati, migongo mipana, mfano wa kigae, matilio ya chenga chenga."
Hatari kweli kweli.
Kaambia ndo hivyo bwana, ndo Data Sport tunapata jeuri kwa Bati Quality.
Yeah, ni kweli.
Tutafanyaje?
Very sure kabisa.
Yeah.
Wao ndio wanatupa jeuri Bati Quality.
Ah, kabisa.
Bana, taarifa ziko nyingi, tutazame tu taarifa ambazo zimetufanya nyakati hizi tukutane hapa, lakini miongoni mwa taarifa ambazo zimefanya tukae kwenye mic za Data Sports ni taarifa ya makocha klabu ya Yanga kwa maana yule video analyst pamoja na kocha msaidizi.
Ah. Ndio. Yeah. Video analyst na kocha msaidizi
Mara ya kwanza alikuja kama mkurugenzi wa ufundi kwa maana ya Maureen.
kama mkurugenzi wa ufundi. Yeah. Abdul Hamid Morin. Yeah, kutokea pale alitokea KMC, alianzia Azam, KMC, yes, yeah.
Yes, alitokea KMC kuja Yanga Afrika. Wanaondoka, ndo taarifa rasmi hizo, wana Yanga natakiwa ishi nazo.
Yeah. Ndio. Kabisa kabisa.
Nanipata vizuri eh?
Ndio.
Na kwa nini Maureen pamoja na video analyst wa Yanga wanaondoka?
Yeah.
Ni kwa sababu kocha mpya amependekeza aje na benchi zima la kwake yeye mwenyewe la ufundi ili waweze kufanya kazi bora kwa watu ambao ameshawahi kufanya nao kazi.
La ufundi. Of course. Yeah. Kabisa kabisa.
Lakini pia Maureen pamoja na Msauzi huyu kocha wa kwa maana ya video analyst wanaelekea wapi? Wanaelekea kuungana na Sid Lamovic kwa maana kwenye timu ya CR, yani Shabab Riyadh Belouizdad.
CR Belouizdad. Yeah.
Unalipata vizuri eh?
Yes, yes.
Mwalimu Sid amevutiwa na Maureen pamoja na video analyst huyu, akaona ni vyema awaite ili aweze kufanya nao kazi baada ya huku Young Africans kuonekana kwamba mambo si mambo.
Yeah, yeah. Si mambo, of course.
Binafsi unaona ni sahihi kwa kuondoka hawa na kocha mpya kuja na benchi lake la ufundi? Tuanzie hapo kabla hatujamtazama kijana Israel Patrick Mwenda.
Ya, ukiangalia Folz ambaye ndio kocha mpya anapokuja pale kwa ajili ya kuanza kukinoa kikosi kwa msimu ujao, it means anatamani kuja na watu ambao wanaweza kuzungumza lugha moja, ambao wanaweza wakapatana katika kazi, wakaendana katika namna ya kuyaendea mambo kwenye msimu ujao.
Yes. Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kuna ulazima huo wa kuweza kusafisha baadhi ya maeneo ambayo anaweza kaona kwamba kwa slogan nilizokuwa nazo basi huenda watu fulani naweza nisifikishe malengo yangu kwa usawia.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana kabisa hiyo ikawa ni sababu, na ndio maana tulizungumzia hapa muda uliopita kuhusiana na ujio wa Paul Matthew ambaye yeye pia ni coach ni mkurugenzi wa ufundi, lakini pia katika wasifu wake pia yeye pia ni video analyst pia, lakini pia yeye ana leseni ya UEFA B ambaye ni kocha kamili kabisa, lakini sifa yake kubwa ni kuweza kuvumbua vipaji vya wachezaji.
Ndio. Yes. Ndio atakuja kuwa mkurugenzi wa ufundi wa klabu ya Yanga. Yeah.
Sasa mtu ambaye anaweza kuvumbua vipaji vya wachezaji, it means kwamba ni mtu ambaye anaweza kuzifanyia analysis za wachezaji, either ambaye yupo tayari katika ligi kubwa au yupo katika michuano midogo. Kwa anaweza kufanya analysis ya mchezaji mmoja mmoja.
Sawa.
Kwa kama anaweza kufanya analysis na kuweza kugundua weakness na strongness ya mchezaji, it means kwamba huyo pia anao uwezo wa kuwa pia video analyst wa kuweza kuwasoma pia wapinzani, kujua strongness zao, kujua weakness zao, lakini pia kujua hata mifumo wanapo approach game kwa game, kwamba wakicheza mechi za ndani wana approach vipi, wakicheza mechi za kimataifa wana approach vipi, wakicheza na opponent mgumu approach yao inakuwaje, wakicheza na opponent ambaye ni wa kawaida average wana approach vipi, opponent wakiona opponent weak wana approach vipi.
Yeah.
Kwa hiyo ukishakuwa na hizi taaluma za kuweza kujua hivyo vitu, maana yake kwamba hata kwenye kufanya video analyst inakuwa ni rahisi zaidi kufanya video analysis.
Yes.
Kwa hiyo ujio wa Paul Matthew ni alarm kwamba kuna baadhi ya watu vibarua vinaota nyasi. Ndio tumeona hapo kwa Maruping ambaye ndo aliyekuwa video analyst, alikuja kipindi cha Miguel Gamondi.
Okay. Yeah, toka mwaka 2023.
Yes, yeah, Miguel Gamondi akiwa head coach pale, na baadaye anakuja Sead Ramovic.
Yes.
Sead Ramovic ndo alikuja kumpokea Miguel Gamondi. Pindi anakuja Sead Ramovic alipokelewa na Maruping, na Sead Ramovic kumbuka pia naye pia amefundisha nchini Afrika ya Kusini.
Afrika Kusini, yes.
Kwa hiyo wanafahamiana vyema zaidi kutoka akiwa Afrika ya Kusini. Lakini pia alimkuta pia na Morini akiwa ndo anaingia ingia, kwa sababu Morini aliingia yani baada ile sitofahamu ya kuagana agana, Morini alikuwa bado ni new kama katika kikosi ya Yanga.
Klabu ya Yanga. Yes.
Kwa hiyo naye anakuja alimkuta Morini pale.
Okay.
Kwa hiyo ina maana na yeye Sead Ramovic, kumbuka kuna ule kocha wa viungo ana matatu matatu hivi, jina lake limenitoka kidogo.
Ndio.
Alikuja na Sead Ramovic kama unamkumbuka ule kocha.
Yeah. Ya muda mfupi sana.
Alikaa muda mfupi sana. Baada ya hapo naye pia akatoa thank you akaondoka. Kwa hiyo ina maana makocha wana hiyo tabia, wakienda sehemu wanatamani kwenda na mfumo mzima wa benchi la ufundi. Na ndio maana hata ukiangalia kipindi ambacho alikuja Benchikha ndani ya klabu ya Simba Sports Club, ule mshahara ambao walikuwa wanadai analipwa Benchikha, watu wakawa wanashangaa inawezekanaje mtu mmoja akalipwa mshahara mkubwa kiasi hiki.
Yes.
Lakini kumbe klabu huwa inaingia mkataba na kocha, lakini pia kocha anakuwa na watu wake ambao anajua kabisa mimi katika eneo fulani mtu fulani namuajiri, mtu fulani namuajiri, na ndio maana akiwajibishwa kocha mkuu, basi wale wengine inakuwa ni rahisi na wao kuweza kufuata mkumbo na kuweza kuendelea. Ni sawa kama Cisco leo hii unasema kwamba nipo Data Sport, watu wakakutambua kama Cisco, lakini unajua kabisa kwamba Mapunda yupo engo fulani, Florence yuko engo fulani, Nuru yuko engo fulani.
Engo fulani. Yes.
Akiwajibishwa bwana Cisco, mimi natetemeka, najua kabisa mimi kibarua changu kimeota nyasi. Kwa sababu gani?
Yes.
Kwa sababu ambaye ametuweka tayari ameshateteleka. Ndivyo mpira sasa hivi ulivyo.
Okay.
Na ukiangalia Sead Ramovic alikuja, hakuja na Maruping, na ndio maana alivyoondoka ilikuwa rahisi kuweza kumwacha.
Sawa.
Na ukiangalia pia Morini hakuja naye, ndio maana alivyoondoka aliweza kumwacha. Lakini yule kocha wa viungo ambaye alimsuggest aweze kuja, wakawa wanamtania wanamuita Rambo, alivyoondoka ilikuwa rahisi na ule kufanyaje kuondoka.
Kuondoka, yeah.
Kadhalika pia kwa Miguel Gamondi ambaye pia naye alikuwa ameomba kabisa kufanya kazi na Musa Ndoo, kama unamkumbuka kocha msaidizi.
Yes.
Ukiangalia ule Msenegali baada ya Mwargentina Miguel Gamondi kukosa kibarua chake kuota nyasi, naye Musa Ndoo hakuwa tena na nafasi ya kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo ndio tamaduni na ndio mila za mpira kwa sasa zinavyokuwa zinakwenda. Kwa hiyo mimi naona hiyo kwa upande wetu haijakuwa surprise kubwa, lakini tu kuangalia ni kwamba huyu kocha ambaye amekuja kwa sasa nini ambacho atakwenda kutupatia katika mpira wetu wa Tanzania na nini atakwenda kuwapatia Dar es Salaam Young Africa kuelekea katika mashindano ya ndani na nje ya nchi.
Sawa, ni taarifa ya Maureen hiyo kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kocha wa kusoma, unaweza kusema video analyst yule pia na yeye anaondoka ndani ya kikosi cha Yanga.
Yes, yes.
Wanaelekea wapi? Taarifa zinaeleza kwamba wanaelekea CR Belouizdad kuungana na mwalimu Sead Ramovic. Tusubiri kuona mambo yatakuwaje, lakini ziko taarifa nyingine ndani ya kikosi cha Yanga. Kijana bwana Israel Patrick Mwenda, baada ya kuzushwa mengi juu yake, hatimaye ameongeza miaka 3, mkataba mrefu kweli kweli wa kuwatumikia wananchi.
Sadakta. Kabisa. Kabisa. Ndio.
Kwako Young Africans wamefanya chaguzi sahihi kumbakisha Mwenda kwa misimu 3.
Yeah, of course yes. Hilo ni jibu la moja kwa moja kwa sababu Israel Patrick Mwenda ameingia dirisha dogo ndani ya Dar es Salaam Young Africa, na kuingia pale haikuwa rahisi kuweza kuingia moja kwa moja kikosi cha kwanza kwa sababu Yupo Yao Attohoula Kouassi ambaye ni chaguo namba 1 kwa walimu wengi ambao wamepita ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, lakini akakumbwa na majeraha.
Yeah. Sawa. Ndio. Yes.
Kwa hiyo ina maana chaguo namba 2 alikuwa Kibwana Shomari. Alipitia kidogo misukosuko Miguel Gamondi kwa Miguel Gamondi Kibwana Shomari, lakini baada ya mambo kukaa sawa sawa, Kibwana Shomari alirudi kwenye fomu yake na akawa na perform vizuri na alifanikiwa kuweza kufunga katika michuano ya ndani.
Yeah. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hata Israel Patrick Mwenda alivyokuja hakuja kama sehemu ya mseleleko, lakini pale alipokuja kupewa nafasi ilikuwa ndiyo safari yake ya kuweza kujimilikisha ile namba 2.
Okay. Yeah.
Na ukiangalia kuna kipindi fulani walikuwa wakicheza pamoja, Israel Mwenda pamoja na Kibwana Shomari, mwingine anacheza juu, mwingine anacheza chini. Baada kuna muda pia walikuwa wanagawana, mwingine anaenda kushoto, mwingine anaenda kulia, lakini bado akabaki Israel Mwenda kuwa chaguo namba 1 kwa Miloud, lakini pia kuwa namba 1 pia hata Silamovic anaondoka alikuwa tayari ashaona uwezo wa Mwenda upo wa hali ya juu. Kwa hiyo katika hali hiyo moja kwa moja anastahili kuweza kuchaguliwa kubaki ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa.
Sawa.
Kwa na umri wake pia una favor zaidi kuweza kumpa umri huo na kumpa mkataba wa urefu huo wa miaka 3, kwa sababu pia hiyo inasaidia pia hata mchezaji pia naye kuwa na comfort zone, kwa sababu tunavyojua mchezaji anaweza asiwe bora sana kwa misimu yote, lakini inawezekana msimu mmoja akapitia mapito, lakini msimu miwili akakupa kitu kikubwa.
Sawa.
Kwa hiyo kwa kumpa miaka 3 mimi nafikiri imekuwa ni kitu bora zaidi.
Okay. Yeah.
Umri wake una favor, lakini pia hata work rate anayoitoa katika kiwanja pia iko vizuri. Kwa hiyo mimi naona kwa Dar es Salaam Young Africa kufanya hivyo imekuwa vizuri kabisa, Bwana Cisco.
Yeah. Bana, mimi nikushukuru sana Steven Mapunda, ndizo story ambazo tulikuwa nazo kwa nyakati hizi, lakini nikukumbusha sauti unayosikia hapa ni sauti ya MC Cisco. Una sherehe yako, lakini pia unataka utangaze biashara zako kupitia vipindi vyangu, basi nitafute mapema kupitia namba yangu ya simu ya 0782 055 044. Narejea tena namba yangu ya simu ni 0782 055 044. Piga sasa ili mambo yawe vizuri kweli kweli na sherehe yako tuinogeshe zaidi na zaidi. Lakini kama una biashara yako pia haujachelewa, karibu tuitangaze pamoja ili tukue sote pamoja. Mimi naitwa Cisco, nyuma ya kamera ni Florence Denatus Ngosha. Kwa heri.